Hii ni Nia 24 TV. Usisahau subscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simoni. Ebana, leo tuko wilayani Mvomero mkoani Morogoro ambapo wakala wa huduma za misitu nchini TFS wameweza kukabidhi madawati 120 kwa shule ya msingi Kipera katika kijiji cha Kipera wilayani Mvomero mkoani Morogoro, ambapo madawati hayo yana thamani ya jumla ya shilingi milioni 12.6. Hebu tukaangalie nini kimejiri katika shule hiyo ya Kipera wilaya ya Mvomero.
Rais Samia anapambana kuongoza nchi yetu, anatuongoza vizuri, anapambana kukuza uchumi, pambana kuboresha mazingira ya kusoma, mazingira ya afya kwa watoto wetu. Na sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tukasema kwa nafasi tuliyokabidhiwa ya utendaji katika serikali na kuhudumia sekta muhimu ya misitu, basi na sisi tuwe sehemu ya utendaji mzuri wa Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na ndio tukaona tutoe madawati haya. Haya madawati yako 120, lakini tunaambiwa bado kidogo tena ili kufikia malengo. Sasa mkuu wa shule alisema ana furaha sana leo, alikuwa anahofia hata mwili wake unavyofurahi unaongezeka ongezeka. Ila watoto na nyinyi mmefurahi, mwili nao unaongezeka ongezeka. Mmeipenda hiyo? Kwa hiyo tuongeze madawati mengine. Maana mwalimu kasema bado madawati 70. Tuongeze 70. Basi tutaongezea madawati mengine 70.
Tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa wenzetu wa TFS. Wamefanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa na ambayo imesaidia kwa 81%. Kwa maana hiyo tumebakiwa na upungufu mchache wa madawati, lakini vile vile hapa mkurugenzi ametangaza, amesema atayamalizia.
Kwa fursa hii ambayo mmetuonyesha TFS, tunasema asanteni sana, tunashukuru sana sana sana, na tunaomba ushirikiano huu ambao mmetuonyesha basi usiishie hapa.
Nashukuru sana TFS kwa msaada wenu mliotugaia wanafunzi wa shule ya Kipera. Mungu awabariki sana.